Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu leo kitalipa kiasi cha malipo ya pili zaidi ya milioni 90,967,520, ikiwa ni malipo ya pili kwa wakulima wote waliouza pamba KACU kwa msimu 2019/20. Jambo hili limewezekana kutokana na faida iliyopatikana baada ya kuuza bidhaa tulizozalisha pamba, nyuzi na mbegu. Zilitokana na pamba iliyonunuliwa kutoka kwa wakulima wanachama wetu na wasiokuwa wanachama wetu, na hii ndiyo maana halisi ya ushirika kuwajali wakulima wake. Siku ya leo tutakabidhi hundi za malipo kwa wakulima wa halmashauri za Ushetu, Kahama, Nyang'hwale na Kishapu kutokana na idadi ya kilo tulizonunua kwa wakulima wa maeneo hayo kama inavyoainishwa hapa chini kwenye jedwali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa Ushetu watapokea milioni 23,937,400. Msalala watapokea shilingi milioni 3,281,800. Kahama mjini watapokea milioni 1,03,640. Nyang'hwale watapokea milioni 6,652,000. Kishapu watapokea milioni 56,071,680 na kuleta jumla ya milioni 90,946,520. Hitimisho, mgeni rasmi, KACU inatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda, mbunge, Naibu Waziri wa Kilimo ndugu Hussein Bashe kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia kwenye sekta ya kilimo kupitia ushirika. Tunaomba waendelee kusimamia ushirika ili kumkomboa mkulima. KACU Limited inatoa pongezi kwa wadau mbalimbali walioshiriki katika kufanikisha zoezi la kukopesha fedha na za viuatilifu pamoja na ununuzi wa pamba kama ifuatavyo. Shukrani za dhati ziende kwa benki ya NMB kwa kutupa ushirikiano mkubwa kwa kukopesha kiasi cha shilingi bilioni 8 ikiwa kama mkopo kwa ajili ya ununuzi wa viuatilifu vya zao la pamba kwa wakulima wote nchini msimu 2019/2020. Mkopo huu ulisaidia upatikanaji wa viuatilifu vya zao la pamba kwa wakati. Hatimaye Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kuona umuhimu wa kutukopesha fedha kwa ajili ya ununuzi wa pamba kupelekea KACU kuweza kununua pamba kwa wakulima kwa bei yenye tija na kulipa malipo ya pili kwa faida. Hapa tungeni nasi nikwambie, mwaka jana bei ya pamba ilikuwa shilingi 810. Lakini baada ya sisi kupata fedha na tukapata mnunuzi, wataalamu wangu wa kushirikiana na wataalamu wa benki ya Kilimo TADB niliwaomba wakae watengeneze hesabu nzuri ambayo itatufanya tuweze kuingia kwenye ushindani na wanunuzi wengine. Lakini nashukuru benki ya Kilimo TADB chini ya mkurugenzi wao Mr. Japhet Sai na timu yao yote walitukubalia kuingia sisi kununua pamba kwa bei ya shilingi 900. Naomba tuwapongeze sana. Tuliingia kwa 900 kwa maeneo yote, na wanunuzi wengine sasa tukawapa motisha, nao wakaanza kununua bei kwa shilingi 900. Na walipofika 900, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tukaanza kununua pamba kwa shilingi 920, na ilipelekea na wanunuzi wengine kununua pamba mpaka kwa shilingi 1000. Kwa hiyo niwaahidi viongozi wangu na wakulima wote, na mwaka huu bei iliyotangazwa ni shilingi 1050 bei ya kuanzia. Lakini nawaahidi na mkuu wa wilaya ya Kishapu yupo hapa, mimi nitaingia kwenye ushindani na timu yangu. Tumeshapata mnunuzi wa pamba ambao tunaenda kuinunua tayari, tuna mkataba nao na tuna uhakika kabisa tutanunua kwa bei ambayo sitaki kuitangaza hapa, lakini itakuwa kubwa, yenye tija na yenye manufaa sana kwa wakulima wetu. Niombe tu mkuu wa wilaya ya Kishapu, kwa eneo lako lina pamba nyingi kubwa, nyingi sana, na umeomba kiwanda hapa, na mimi nakuahidi nitakaa na benki ya TADB, nitakaa na benki zote, benki yoyote atakayekubali kunifadhili kwa ajili ya kujenga kiwanda Kishapu kwa ajili ya kuchakata pamba, nitafanya hivyo. Tutaongea na bodi yangu, tutayaweka sawa, na tutakuja tunapoomba tu kwako cha kutusaidia ni kutusaidia eneo. Kama tutapata eneo, tutazungumza na halmashauri yako, kwa sababu tunapoweka kiwanda pale, eneo lile linazalisha pamba nyingi, iwe mvua pale, iwe mvua isiwe mvua, pale pamba inapatikana kwa sababu ardhi yao iko juu. Kwa hiyo mimi nikuahidi tuendelee tu kuelimisha wakulima wetu kuhakikisha pamba wanaozalisha iwe na ubora wa hali ya juu. Mimi nitoe niwapongeze pia na kuwashukuru mabenki kwa kutuamini kutukopesha fedha kwa ajili ya ununuzi wa viuatilifu vya zao la pamba kwa wakulima wote nchini kwa msimu 2020/21. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mwaka jana kufanikiwa kukopa hizo bilioni 8, Na tukarejesha zote kwa 100% na interest zake za benki. Mwaka huu pia serikali iliomba KACU iweze kufadhili kupitia mkurugenzi wa bodi ya pamba. Tumeweza kukopa CRDB bilioni 16, tuwapongeze CRDB. NMB wametupa tena bilioni 8, tuwapongeze. Lakini pia NBC shambani nao wameingia, wametupa bilioni 2.5. Sekta ya pamba ilihitaji bilioni 35, lakini tumeweza kukopa bilioni 26.5 ambazo tayari zimeenda kuhudumia zao la pamba. Kwa hiyo pamba, mbegu mlizopewa, madawa mliopewa tayari tumeshayalipia. Hakikisheni pamba inayovunwa mnaisimamia kwa wakati na iweze kutufikia. Ninayaomba mabenki yote nchini waendelee kutuamini wanaushirika na kutukopesha fedha kwa riba nafuu pale tunapohitaji mikopo, kwa kuwa ushirika wa sasa umebadilika kwa kuwa na uaminifu mkubwa na usimamizi bora wa mikopo ya fedha kutoka kwenye taasisi za fedha. Mabenki tu niwaombe kwamba endeleeni kutuamini, endeleeni kuamini wanaushirika, sio ushirika ule wa zamani. Sasa tunarejesha mikopo kwa wakati. Mgeni rasmi, hata kwenye tumbaku mabenki hao hapa ni mashahidi. Naweza kukopa mwaka jana dola zaidi ya milioni 13 na tumeweza kurejesha zote na interest na riba zake zote.
Faida ndio hiyo ni faida
Lakini pia na kwenye pamba nimekopa bilioni 26. Tuna uhakika wa ushirikiano na wadau wa zao la pamba, tutaweza kurejesha mikopo hii kwa wakati na kwa manufaa mazuri kabisa. Kwa hiyo waendelee kutupunguzia riba kwa sababu mikopo yetu ni ya awamu, ni ya mwaka mmoja, lakini pia ni ya muda mfupi.
Ile kawaida ilinunua ile miaka ambayo benki
Ni vizuri sasa waendelee kuangalia namna rahisi kabisa ya kutupunguzia riba.
pia sasa ni faida ambayo
Natoa shukrani kubwa sana kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mama yetu Zainab Telack, kwa uongozi na usimamizi bora kwenye ushirika katika mkoa wetu wa Shinyanga, pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Kahama Kishapu Nyang'hwale kwa ushirikiano waliotupa katika kipindi chote cha mwaka 2019-20 na kutuwezesha kupata vibali vya ununuzi wa pamba kutoka kwa wakulima.
faida benki inatoa faida.
Tunaomba ushirikiano huu pia muendelee kutusaidia kwa msimu huu. Natoa shukrani kwa mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania ndugu yangu Dr. Benson Ndiege pamoja na mrajisi msaidizi mkoa wa Shinyanga. Wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana katika usimamizi bora wa chama chetu cha ushirika pamoja na shirika la ukaguzi COASCO. Wamekuwa wakaguzi wetu wa kila mara, wanakuwa wanatushauri hasa swala la usimamizi wa fedha na uandishi wa vitabu. Natoa shukrani kwa wakurugenzi wetu wa halmashauri ya mji wa Kahama Ushetu, Kishapu Nyang'hwale kwa ushirikiano mkubwa waliotuonyesha katika kufanikisha ununuzi wa pamba. Kipekee napenda kumpongeza mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba Tanzania ndugu yangu Mariko Ntunga kwa ushirikiano mkubwa aliotuonyesha katika kipindi chote kuanzia upatikanaji wa viuatilifu vya zao la pamba hadi hatua ya ununuzi wa pamba kutoka kwa wakulima. Napenda kutoa shukrani kwa wakulima waliouza pamba kwa KACU kwa msimu 2019/2020 na kuwaomba tena watupokee tena kwa ununuzi wa msimu huu. Mwaka jana, mgeni rasmi, kuna baadhi ya wanachama wangu pia hawakuniuzia pamba, sitaki kuwataja.
Malipo ya kwanza yani kabisa 900
Pamba zao walipeleka kwa wanunuzi wengine, lakini ndio hali halisi ya ushindani, wala hatuwezi kuwalaumu.
ndio malipo ya kwanza nafasi ya
Lakini leo hii wakulima ambao waliuza KACU wanalipa posho yao ya malipo ya pili, lakini pia wao waliopeleka pamba sijui kama watalipa hayo malipo ya pili. Na niwaahidi kwamba msingepeleka pamba kule, inawezekana leo tusingelipa 40, tungelipa zaidi ya 40. Kwa sababu mgeni rasmi, tumenunua pamba milioni 2, lakini tumelipa shilingi 40 kwa kila kilo. Tungenunua zaidi ya milioni 10 au milioni 6, tulikuwa na uhakika wa kupeleka zaidi ya shilingi 200 kwa kila kilo. Na niombe Benki ya Kilimo TADB, nimeomba oil mill wanikopeshe oil mill, na mimi nimeshawaahidi eneo lipo na floor ya oil mill ipo, ili tuweze mbegu zitakazozalishwa mwaka huu, kwa sababu pamba ni nyingi, tuweze kuchakata kwenye kiwanda chetu tuzalishe mafuta, ili hawa wananchi ambao wananchi serikali inahitaji waweze kupata faida kupitia ushirika wao, tuweze kuchakata mafuta na fedha zote zinazopatikana baada ya kuondoa gharama tunarudisha kama faida na bonus kwa wakulima wetu kote tutakaponunua pamba. Kwa hiyo niombe sana mgeni rasmi, kwa hili tusaidiane wote na mabenki wote ambao mtakuwa tayari, naomba hili tuweze kufanyia kazi kama timu. Tufanye kama ushirikiano bila kujali wewe ni benki gani. Kikubwa tunahitaji kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Samia, wananchi wake waweze kupata fedha kwa wakati na kufaidika na mnyororo mzima wa fedha na thamani yao. Napenda kuwaahidi wakulima wa pamba watakaouza pamba kwa KACU kwa msimu huu, chama chetu kitanunua pamba kwa bei nzuri, kama hiyo nimesema kabisa kwamba tutaenda sokoni kwa bei nzuri yenye tija, lakini hakikisheni pamba mnayopokea iwe safi.
Usione ajabu ukifika hapa nikakurudisha na pamba yako kama itakuwa chafu. Tunahitaji tuweze kupata faida nzuri zaidi msimu ujao ili malipo ya pili yaweze kuwa ya kutosha. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakulima wanawasisitiza wakulima wetu waweze kujiunga na ushirika afya ili kupunguza gharama za matibabu. Tuna mifumo mizuri, mabenki yote yameshasema. Hamuhitaji kupeleka fedha, unahitaji kuandikisha jina lako. KACU anasaini mkataba na benki. Mtakapoingia msimu ujao kwenye mauzo yenu, utaenda kukatwa, lakini tayari wewe umeshachukua kadi. Unaenda kutibishwa, unapunguza gharama za matibabu, unapunguza gharama za kwenda kukopa riba. Kwa hiyo naomba mkawasisitize na wakulima walioko nyumbani kwamba tujiunge na ushirika masinzia, ushirika afya. Na hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2017 Mheshimiwa Waziri Mkuu aliweza kuja KACU kuzindua pia mfumo huo huo wa ushirika afya, na KACU mpaka sasa ina wanachama ambao washajiunga na ushirika afya zaidi ya 600 ambao wanapata matibabu kupitia NHIF. Lakini pia kuna bima ya mazao. Niwaombe wakulima tuendelee kulisisitiza sana hili la bima ya mazao ili kwa ajili ya kunusuru mazao yetu kwenye tunapopigwa mvua ya mawe tunapata hasara sana. Lakini mabenki hapa wote wameahidi wanatoa bima ya mazao. TDBA ameshasema kabisa kwa eka moja unalipia shilingi 20,000. Ikinyeshewa na mvua ikapata ukame anaweza kulipa na kufidia gharama zote. Kwa hiyo na mimi niwaombe tena kwamba tuweze kufanya ushirikiano wa haya yote. Mimi kama mwenyekiti wenu nawaahidi ushirikiano mkubwa sana wadau wote, wanunuzi wote wa pamba, bodi ya pamba, benki zote pamoja na wadau wengine, ushirikiano wa kutosha kabisa kwenye kipindi hiki chote cha ununuzi wa pamba.